Mambo ya siri. Hebu naomba useme tunaongea na Mungu mambo ya siri. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie jirani. Mwambie tena jirani, ninaponena kwa lugha siongei na wewe, ninaongea na Mungu mambo ya siri. Haleluya. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo tulipokuwako 14, tutasoma mstari wake wa pili na tutasoma mstari wa 14 pia. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wake wa pili na wa 14. Mstari wa pili unasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hebu sema wao. Mstari wa 14, Paulo anasema hivi: maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Mungu wangu. Anena mambo ya siri. Hebu sema siri. Aha. Mambo ya siri yanaweza kuwa unayoyajua au usiyoyajua. Yanaweza kuwa yale unayoyajua lakini ni siri yako, au usiyoyajua lakini yanakuhusu. Ngoja niseme hivi. Paulo aliwaambia Warumi maneno haya: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Na akasema, lakini Roho mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Udhaifu wetu kama wanadamu ni kwamba hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Mwambie jirani yako, hujui kuomba jinsi ikupasavyo. Mtu mmoja akasema, mchungaji, hata kama naomba kwa unyenyekevu, ndiyo. Hata kama sijania makuu, ndiyo. Hata kama ninaweka na maandiko, ndiyo. Kwa nini udhaifu? Udhaifu unakuja hapa. Maombi yetu yote yamefungwa kwenye milango yetu mitano ya fahamu. Yale yaliyopita tunayoyajua na hayo yaliyopo. Niambie wewe, nani anajua nini kitakutokea baada ya dakika 5 kutoka sasa? Hujui. Lakini yanakuhusu. Kwa hiyo mara zingine utaomba maombi sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Mungu na asifiwe. Mara zingine utaomba maombi mazuri kabisa, lakini sio wakati wake. Familia moja ilikuwa inaomba usiku kabla ya kulala, na wana tabia ya kuorodhesha kila mmoja mahitaji yake. Walipokuwa wanaomba, mtoto wa darasa la 3 akawa anaomba hivi, akasema, Mungu, naomba unipe trekta. Wakaacha kuomba wote wakaangalia trekta. Kwa nini? Wanajaribu kuangalia darasa la 3 na trekta. Trekta sio dhambi. Trekta ni kifaa cha ujasiriamali. Lakini kwa mtoto wa darasa la 3, trekta ni mdoli, ni toi kwake, na ukimpa litamuua badala ya kumsaidia. Ni maombi sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Yesu akasema mtu mmoja alilima shamba kubwa sana, akavuna mazao mengi sana, akapanua ghala zake, na maombi yake yalikuwa ni haya: e nafsi yangu, unywe unywe, ule unywe, ufurahi. Maana yake ni nini kula kunywa kufurahi? Maana yake ni hii hapa: ongeza na nyumba nyingine, fungua na mradi mwingine, leta na gari nyingine, fanya na hiki kingine. Yesu akasema, Mungu akamwambia yule mtu, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako, na hayo yote uliyoyakusanya yatakuwa ya nani? Sio kwamba kula kunywa kufurahi ni dhambi. Yesu alisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha wapi? Nafsini mwenu. Maana yake kupata raha nafsini ni Mapenzi ya Mungu kwetu. Lakini huyu mtu anaomba raha nafsini mwake, wakati usiku kuna roho ya mauti inaenda kuchomoa roho yake. Unaomba gari mchana, usiku unakufa, hiyo gari itakusaidia nini? Kumbe maombi sahihi aliyopaswa kuomba ni haya hapa: Mungu niepushe na roho ya mauti usiku wa leo, ili akiamka mzima kesho ndipo ale anywe afurahi. Lakini yamefichwa machoni pake, hayaoni kwa sababu yako mafichoni. Unapoomba katika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anapiga mpaka hivyo vya mafichoni. Sema amina moja iliyojaa. Haleluya! Roho Mtakatifu. Nina rafiki mwema anaitwa Roho Mtakatifu. Hamtaki kusema amina siku hizi? Sema amina yenye afya. Nina rafiki mwema anaitwa Roho Mtakatifu. Kama na wewe ni rafiki yako, hebu mpe amina inayomstahili. Ngojeni niwaambie watu wa Mungu, Roho Mtakatifu anakujua kwa 100%. Na tena anakujua kuliko wewe unavyojijua. Ukifikiri unajijua, haujajijua bado. Kuna mwingine anasema mimi najifahamu sana, wewe unijui, mimi najifahamu, mimi sikujui. Lakini Roho wa Mungu anakujua. Lakini kama unafikiri unajijua, unajijua tu kuanzia pale ulipopata akili kidogo na unakumbuka yale matukio muhimu muhimu, lakini mambo mengi huyakumbuki. Kwa mfano, nani anakumbuka alipokuwa tumboni mwa mama yake kulikuwa na hali gani? Nani anakumbuka siku anazaliwa, ile safari alianza saa ngapi akaimaliza saa ngapi? Na wengine wamekuja kusimuliwa na mama yako. Mwanangu we, ndiyo mama, wakati wa kukuzaa nilipata complication nyingi. Mtoto wangu nimekuzaa kwa shida, haukulia siku tatu, umekaa ICU, madaktari wamekusaidia, baadaye mtoto wangu ndipo ukalia. Na unasema kweli mama, unaenda Facebook unaandika nani kama mama. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Haujajijua bado kama inavyokupasa kujijua, lakini Roho wa Bwana anakujua tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ayayaya, hebu mtu mmoja aseme amina iliyojaa kwa Roho Mtakatifu. Mungu wangu, Mungu wangu, na ninamuomba atushukie wiki hii. Hiyo amina inamfukuza. Nasema ninaomba atushukie wiki hii. Hivi nyie mko tayari Roho wa Bwana ashuke mahali hapa? Hebu sema fire! Sasa usiseme fire, fire ni sisi Wanyamwezi. Sema fire! Hebu sema fire. Piga kelele kwa Yesu Masia. Mungu wangu, Mungu wangu. Bado una ratiba ya kunisikiliza? Bado una mpango wa kunisikiliza? Roho wa Mungu unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya, anakuinua tangu hujaumbwa hapa ulipo mpaka siku umeingia kaburini kukutana na Mungu wako. Anakujua kwa 100%. Sio hilo tu, Roho wa Mungu anamjua shetani kwa 100%. Kabla hajaumbwa, alipoumbwa, malaika wa sifa, kiburi, angushwa chini mpaka siku mguu umeingia jehanamu. Roho Mtakatifu anajua. Sio hilo tu, anajua mipango yote ya shetani kwenye maisha yako kwa 100%. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, Roho wa Mungu anashughulika na kila ambacho shetani amekitega kwenye maisha yako kwa 100%. Na ndio maana kuna nyakati utaingia kwenye kipindi kigumu sana, lakini wewe utaona wepesi sana mpaka siku umetoka watu wameshika vichwa. Ukiangalia ulikopita unajiuliza, hivi ilikuwa ni mimi au mwingine? Nikirudi leo nitapita humo. Ulipitaje? Roho wa Bwana aliandaa njia mbele yako. Ninampenda Roho Mtakatifu. Nampenda Roho wa Bwana. Sio hilo tu, Roho wa Mungu anamjua Mungu kwa 100%. Biblia inasema hakuna amfahamuye mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. Kadhalika hakuna amfahamuye Mungu ila Roho wa Mungu. Yeye anajua yote, naam, hata mafumbo ya Mungu. Na kwa jinsi hiyo, unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya, anashughulika na maisha yako kwa 100%. Anashughulika na mpango wa shetani kwa maisha yako kwa 100%. Na anayainua mahitaji yako kwa namna ile Mungu anataka kwa 100%. Na kwa jinsi hiyo, maombi katika Roho Mtakatifu.
Yana majibu kwa 100%, hayakosei shabaha kwa 100%. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Roho Mtakatifu. Jamani, mvua ya Roho Mtakatifu inyeshe isinyeshe? Nasema mvua ya Roho inyeshe isinyeshe? Nipige hatua moja mbele. Haya mambo ya siri unayoyajua au usiyoyajua na menyewe pia yako kwenye vipande vipande. Nimeweka vipande kama vitatu. Kipande cha kwanza katika mambo haya ya siri unayoyajua au usiyoyajua, inaweza kuwa ni majaribu, inaweza kuwa dhambi ndani yako, au inaweza kuwa mafanikio yako ya kiroho au ya kimwili. Haleluya. Tuanze na hicho kipande cha kwanza, majaribu mbele yako. Kuna nyakati ulikuwa tu una amani, una furaha, hakuna kilichokukwaza, hakuna kilichokuumiza, lakini ghafla ukasikia kuna huzuni inaingia moyoni. Na hiyo huzuni inaambatana na kama kauchungu fulani. Halafu unasikia mzigo wa kuomba, lakini hujui uombee nini. Wangapi imeshawatokea hiyo? Okay, kumbe naongea na watu sahihi. Unasikia hakuna aliyekukwaza, hakuna aliyekuumiza, lakini unasikia ghafla kama huzuni imeingia moyoni na kauchungu fulani. Halafu unasikia mzigo, niombe, lakini hujui uombe nini. Hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu kwako kwamba kuna jambo sio zuri linakuja mbele yako au kwa mtu aliye karibu na wewe. Na kwa sababu hujui ni jambo gani, maombi sahihi wakati huo ni maombi ya kunena kwa lugha. Na kama haujajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, maombi sahihi ni maombi ya vita. Kuna wakati umelala usiku usingizi mzuri fofofo, na ghafla ni kama kuna mtu alikuamsha, ukaamka, halafu usijue umeamka kufanya nini. Ukaamua kutafuta usingizi kwa staili zote. Kila mtu huwa na staili yake moja ni the best, akipiga hiyo lazima usingizi uje. Mwingine kama anakimbia, mwingine kama amesujudu, mwingine chali kama ameshaenda mbinguni. Kila mmoja ana staili yake fulani hivi. Sasa unapiga staili zote na usingizi hauji. Unajiuliza kuna nini? Ukiona imetokea namna hiyo, ni Roho Mtakatifu amekuamsha, kuna jambo la kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hujui ni jambo gani, maombi sahihi ni maombi ya kunena kwa lugha. Kama hujajazwa Roho, maombi sahihi ni maombi ya vita wakati huo. Kama naongea na watu mahali hapa, nisikie amina iliyoshiba. Haleluya. Mahali fulani, mchungaji mmoja usiku wa kama saa 8 usiku amelala usingizi, ghafla ni kama ameamshwa. Alipokuwa ameamka na hajui afanye nini, kwa sababu amejifunza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, akaingia maombi ya kunena kwa lugha. Alivuta kama saa moja na kidogo, na baadaye aliposikia amani, Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, si ndio? Unapoombea jambo lolote, baadaye ukasikia amani imeingia moyoni, ni taarifa ya Roho Mtakatifu kwamba jambo lako tayari mzee wa siku analishughulikia. Sema amina mahali hapo. Kwa kinachobakia wewe ni kumshukuru Mungu tu. Aliposikia amani akamshukuru Mungu akalala. Kesho yake asubuhi wakaingia wamishonari watatu na wakamwambia mchungaji, tuna ushuhuda. Wanasema jana usiku tumesafiri katikati ya msitu mkubwa kuelekea ule mji ambao mchungaji yule anakaa. Walipokuwa katikati ya ule msitu, ghafla gari yao ilizimika. Kwa hiyo wakaiweka pembeni ya barabara, wakaanza kukagua wapi pana tatizo. Hawakuona tatizo lolote. Na magari yote yaliyopita walioyasimamisha, hakuna aliyewapa msaada. Wote waliwapita, wote waliwapita. Baada ya masaa mawili, mmojawapo wa mishonari akasema wacha nijaribu kuwasha tena. Alipowasha gari ikawaka. Akasema sasa shida ilikuwa ni nini? Wameondoka, wameenda kilomita 2 tu, Wakakuta magari yote yaliyokuwa mbele yao na yaliyowapita yametekwa na majambazi. Walikuwa wameweka mawe barabarani, wameteka magari yote, watu wamekatwa katwa mapanga, watu wamevuliwa nguo zao, simu, fedha na mali zimeenda. Kumbe walipokuwa wanakaribia lile eneo kilomita kama 2, ndipo Roho Mtakatifu alikuwa amemwamsha mchungaji. Alipokuwa naomba kwa kunena kwa lugha mpya, Mungu akatuma malaika akazima gari ya wamishonari ili ujambazi uishe kwanza na watumishi wa Mungu wapite wakiwa salama. Raba sakataraba. Maombi ya kunena kwa lugha mpya. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya, wiki hii ni wiki yako. Narudia tena ndugu wananchi, wiki hii ni wiki yako. Hebu angalia jirani yako usoni, mwambie kama wewe hauko tayari, jiandae kuniona mimi ninavyofurika Roho wa Bwana. Ndugu zangu, hatujaja hapa kucheza, hatujaja hapa kupoteza muda wala kutimiza ratiba. Tunamtaka Bwana Yesu na nguvu zake. Tunamtaka Mungu aliye hai na nguvu zake. Tunataka uwezo wa Mungu mahali hapa. Hebu sema amina moja iliyojaa. Nimeenda kufundisha sehemu fulani, waliniita kwa conference, nienda kufundisha, nikafundisha ile somo. Popote ninapoenda kwa mara ya kwanza, lazima niongee habari ya Roho Mtakatifu. Najua alikonitoa. Background yangu mimi ni maisha ya kihuni. Bangi, pombe, wanawake, ulevi. Yaani mimi nilikuwa sipigwi, napigana. Naamini kwamba mwanaume huwa hapigwi, huwa anapigana, ila anazidiwa point chache. Na niliamini kwamba Mungu ni mwaminifu, ameumba fimbo na mawe kwa ajili ya wanyonge. Ukinizidi ngumi na kupiga jiwe. Kwa hiyo ilikuwa imekaa namna hiyo, ngoma draw. Kwa nimeokoka, nimetoka kwenye hiyo background. Nilimwambia Mungu namna hii, kwa kuokoka kwangu nataka nikutane na wewe. Sitaki tu dini kama dini, nataka nikutane na wewe. Vinginevyo bora nirudi kwenye maisha yangu. Na niliposikia habari ya Roho Mtakatifu nikasema huyu ndio ninayemtaka, na nimemuona akibadilisha maisha yangu. Kuna watu maisha yenu wiki hii yanaenda kubadilishwa, hayatabaki kama yalivyo. Kuna watu wiki hii maisha yenu yanaenda kupinduliwa, kichwa chini miguu juu. Rabasaka. Nilihubiri sehemu fulani, ilikuwa ni kambi ya vijana na ilikuwa kuna mashindano ya mpira pia wa miguu. Wakaja tu vijana pale wakaanza kukata mitama watu kwenye mechi, paisha kanyaga, na wale waliookoka na wenyewe wakafufua kwenye makaburi utu wa kale, ngumi zikaruka. Kipindi cha kwanza kesho yake ilikuwa ni cha Roho Mtakatifu. Wale jamaa wakapita pale mbele, Bwana asifiwe, naomba mnisamehe na nini. Mimi nikiangalia namna hii nasikia kaburi langu linafufuka huko kwamba si umweke hata moja. Lakini nikasema sasa wewe ulishakufa, tulia kaburini. Akasema hamna, Zaburi wewe ushakufa, tulia. Hasira yangu ilimalizikia kwenye somo la Roho Mtakatifu. Nikasema Mungu, naomba unikamatie yule kiongozi wao, ndo hayo wa kwanza kumshukia utakaposhuka. Jamani, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Alishuka. Hebu sema huwa anashuka. Alishuka, alijaza yule msela. Umeshakuwa na mtu ananena kwa lugha huko anatembea kisela. Yaani riba ya ndara bo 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 santa raba. Yaani feeling yani rebo bo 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 bo. Wangapi wanasema inyeshe wiki hii mahali hapa? Piga kelele kwa Yesu Masia. Aya. Hebu mgeukie jirani yako, gonga tano, mwambie wow. Mgeukie na mwingine, gonga tano, mwambie wow. Mwambie wiki hii moto unawaka mahali hapa. Mwambie kwa afya, wiki hii moto unawaka mahali hapa. Alafu yule aliyenielewa apige kelele kwa Yesu. Unajua kwa Yesu raha. Hebu sema raha. Hebu sema kwa Yesu raha. Aya. Mwambie jirani yako uko tayari wiki hii?